Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, tukiendelea kuangazia habari za kimataifa lakini pia na habari za kitaifa. Klabu mbalimbali ambazo zinashiriki ligi ya Vodacom Tanzania zinaendelea kuimarisha vikosi vyao wakati tukielekea ukingoni mwa dirisha kubwa la usajili kwa msimu wa 2020-2021. Klabu Young African wakati wakimalizia usajili wao wameweza kumleta kocha mpya ambaye atatumikia kwa msimu wa 2020-2021 mara baada ya kocha ambaye aliwatumikia kwa msimu wa 2019-2020 Luc Eymael kuamua kuondoka na mambo kama yalivyokuwa. Lakini pia tukiangalia kwenye misimu miwili mitatu ndani ya klabu Young African tumeona wameshabadilisha makocha watatu. Kwanza na kocha Mwinyi Zahera kwa msimu wa 2018-2019, kocha huyo akawa ameondoka. Mara baada ya hapo kwa msimu wa 2019-2020 wakawa na Luc Eymael. Mara baada ya hapo naye akaondoka. Sasa ni huyu anayefahamika kwa jina la Zlatko KRMPOTIĆ. So huyu Zlatko KRMPOTIĆ ndio kocha mpya wa klabu ya Young African ambaye ametangazwa kupitia akaunti yao official ya Instagram kwamba huyu ndiye atakayewatumikia kwa msimu wa 2020-2021. Huyu ni raia wa Serbia ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 62. Kocha huyu amewahi kufundisha klabu mbalimbali za hapa Afrika ikiwemo Zesco United ya huko nchini Zambia, lakini pia na TPMAZEMBE akiwa kama kocha msaidizi ya DRC Congo. Nitaweza kutajia vilabu mbalimbali ambavyo huyu kocha ameweza kuvitumikia hapa Afrika, lakini pia na mafanikio yake. Je, wadau wa michezo wanazungumziaje huyu kocha kujiunga na klabu ya Young African wakati klabu hiyo imeingia kwenye hali ambayo labda huenda ni sintofahamu, wamesajili bila ya kocha? Na ukiangalia kocha huyu ni kocha ambaye anaifahamu sana ligi zote za hapa Afrika, kwa hiyo anaweza kuwa na uzoefu na wachezaji gani ambao anaweza akawa nao. Kama Yanga wangeweza kumpata huyu kocha kabla ya usajili, basi huenda kocha huyu angeweza kutoa ni idadi gani ya wachezaji wa kimataifa anawataka, au kuchunguza kikosi imekuwaje ili aweze kufanya usajili wa aina gani, ili awe na kikosi bora aanze nacho mwanzo, ili aweze kupata mafanikio makubwa kwa msimu wa 2020-2021. Lakini tumeona klabu Young African wameleta kocha hatua ya mwisho kabisa wakati wanamalizia usajili, lakini ilidaiwa kwamba kocha ambaye angebidi ajiunge ndani ya klabu Young African, raia wa Burundi Cedric Kaze, naye alipata dharura za kifamilia, kwa hiyo akawa amesema atachelewa, ndipo Yanga wakaamua waachane naye na kumchukua huyu kocha mpya ambaye nimekutajia jina lake Zlatko KRMPOTIĆ, ambaye ameweza kujiunga na klabu hiyo hivi sasa ataweza kutumikia kwa kandarasi ya miaka miwili. Kocha huyu Mserbia ambaye nishakutajia klabu mbalimbali za hapa Afrika ambazo amezitumikia ikiwemo Zesco United, lakini pia na TPMAZEMBE kama kocha msaidizi, lakini pia amewahi kufundisha timu ya APR ya huko nchini Rwanda na mambo mengine kadha wa kadha. Mara baada ya klabu ya Young Africa ni kumtangaza huyu kocha kwamba ndo kocha rasmi wa klabu hiyo, tumeona mambo yamekuwa ni moto, mambo ni fire. Kuna watu ambao wameweza kuibua mambo ambayo huenda tulikuwa tuyafahamu. Kuna baadhi ya wadau wa michezo ambao wamejadili kuhusu huyu kocha mpya, lakini pia wamejadili baadhi ya vilabu vya hapa Tanzania au hapa Afrika, kwa nini hawaamini makocha wazawa, wanaenda kuamini makocha kutoka nje. Na ukiangalia makocha ambao wanatokea nje muda mwingi huwa hawadumu kwenye vilabu husika, wakati makocha ambao ni wazawa wanakuwa na uwezo mkubwa na wanaweza kuhimili chochote ambacho kinakuwa ndani ya club. Je, unahisi hizi club zinakwama nini? Kwa nini wanachukua makocha wa nje ambao hawahimili au hawaishi sana kwenye club, wakati makocha wazawa wanaweza kukaa kwenye club na kuielewa na kuanzisha vikosi na kufanya vizuri zaidi? Mmoja wa wanamichezo ambao wamejadili kuhusu huyu kocha ambaye amejiunga ndani ya klabu Young African anaitwa Privaldinho. Ye amesema hivi mara baada ya kuipost hiyo picha na chini ameweka caption, nitapita nayo, lakini pia na zile comment za wadau wao wakijadili kila ambacho aliandika kupitia post yake ya account ya Instagram. Tanzania hatuamini makocha wazawa, lakini tukileta makocha wa kigeni hata miaka miwili hawamalizi. Sio Tanzania pekee, nadhani huu ugonjwa ni wa Afrika. Hata huyu kocha mpya wa Yanga Sports Club Zlatko KRMPOTIĆ, ukiangalia hivi karibuni hajamaliza mwaka au msimu ndani ya klabu moja. Wacha tuone Yanga Sports Club kama watamvumilia. Ameondoka Polokwane ambao walikuwa wanatapatapa kushuka daraja, watamvumilia au wataweza kumpa muda? Inasemekana kwamba huyu kocha naye hajawahi kukaa kwenye timu moja kwa muda mrefu, anakuwa anatapatapa na klabu hizo zinakuwa hazipati mafanikio, na ndio maana utashangaa hadi klabu Young African wamemnyakua kirahisi mara baada ya kuachana na klabu yake ya Polokwane ambao wametapatapa kuweza kushuka daraja. Tumeona hiyo posti imeweza kuzua gumzo, watu mbalimbali wamejadili kuhusu swala hilo. Nitaanza na comment ya huyu anamuita Ahmed Ali ambaye ni Ahmed Ali namba 1. Yeye ameweza kuzungumzia swala hilo kwa kusema hivi: acha unazi, huyo kocha ni mzoefu, amewapa TPMAZEMBE ubingwa wa Afrika na pamoja na vilabu vingi kawapa ubingwa. Sasa mbona unataka Kupotosha wewe? Lakini pia comment nyingine ni huyu wanamuita I am Kasampaida, yeye anasema hivi, Koeman alifukuzwa Everton wakiwa na hali mbaya, juzi katangazwa kuwa kocha wa Barcelona, ipi timu kubwa? Mara baada ya hapo tunaona reply moja ya huyu wanamuita Yanga Fudozi, yeye amemtag huyo I am Kasampaida na kusema da, wakikujibu nishtue. Daddy Smile yeye anasema hivi, kwani kocha gani mzawa yuko kila mwaka timu moja? Tumeona comment ni nyingi sana, lakini pia huyu wanamuita Trevor Mwasile 27 yeye anasema hivi, Polokwane wadogo atakuja hapa kutaka ubingwa, atakuwa kocha mzuri sana. Comment ni nyingi sana na siwezi kupitia zote. Wengine wameweza kulaumu baadhi ya makocha ambao wanatokea nje na wakija hapa Tanzania hawadumu na club, lakini makocha wazawa wenyewe wanakuwa na uwezo mkubwa, lakini wanashindwa kuaminiwa na vilabu vya hapa Afrika. Je, unahisi vilabu vya Afrika wanakwama wapi kuleta makocha wa kigeni ambao hawadumu kwenye club, wakati makocha wazawa wanakuwa na uwezo mkubwa wanashindwa kuaminika, lakini pia wakipata ajira wanadumu kwenye timu kwa muda mrefu? Lakini pia issue nyingine ambayo nayo ni uchambuzi wa kocha huyu mpya wa Yanga, wote wakizungumzia kwa nini Yanga Sports Club wanaendelea kuamini makocha wa nje wakati kuna makocha wazao ambao wana uwezo mkubwa na wanaweza kuifanya timu iweze kufika hatua moja au nyingine. Nitaomba nirudi kwenye takwimu nyingine ambazo bado zote zinazungumzia kocha mpya wa Yanga ambaye amesajiliwa kwa siku ya leo. Kocha huyu mwenye umri wa miaka 62, Mserbia, ambaye ametumikia klabu mbalimbali za hapa Afrika na ametua hapa Afrika kwa muda mrefu, japokuwa naye alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kucheza nje na kuonyesha mafanikio makubwa, lakini kwenye suala la ukocha wengi wameweza kulaumu kwamba hana uwezo na hajasaidia timu zake. Na tukiangalia TPMAZEMBE walichukua ubingwa wa Afrika ye akiwa kama kocha msaidizi, sio kocha mkuu. Kwa hiyo hicho kitu naomba mkifahamu na mkitambue, msije kusema kwamba aliwasaidia TPMAZEMBE kupata kombe, hapana, ila ye alikuwa kama kocha msaidizi, sio kocha mkuu ndani ya club yo ya TPMAZEMBE kutokea DRC Congo. Lakini pia huyu Privadinho hakuishia hapo, akaweka takwimu nyingine ambazo zinaeleza huyu kocha sehemu mbalimbali ambazo amezitumikia kwa misimu ambayo imepita kabla ya kujiunga ndani ya club ya Young African. Nitaomba ninukuu, Zesco United aliajiriwa Februari na akatimuliwa Septemba kutokana na matokeo mabovu. Hata hivyo, baada ya kuondoka Zesco walinyakua ubingwa. APR ambao ni timu ya Rwanda wanasema hivi, hakuwa na msimu mzuri, alimaliza nafasi mbili. Msimu wa nyuma APR walikuwa mabingwa. Jwaneng Galaxy, baada ya mtifuano wa bodi ya club mwisho wa msimu, kocha huyu alitimuliwa akiwa na miezi 6 tu. Mechi ya mwisho msimu mashabiki walikuwa wakiimba sana jina lake uwanjani, lakini mgogoro wake wa bodi haukumwacha salama. Hakubeba hata taji lolote, alimaliza nafasi ya pili. Msimu uliofuata klabu hiyo ikabeba kombe la ligi. Mafanikio yake makubwa ameyapata kama mchezaji, hana mafanikio makubwa hapa Afrika akiwa kama kocha mkuu. Akiwa TPMAZEMBE alikuwa kocha msaidizi wakati wanabeba klabu bingwa Afrika. Alicheza Red Stars Belgrade kama beki namba 2 ambapo alibeba mataji 5. Amecheza kwa mafanikio makubwa sana. Tuwekane ukweli, ndani ya Afrika sioni chochote kikubwa ambacho amekipata, labda aanzie hapa Yanga Sports Club. Kwa utafiti wangu ni kocha mjeuri yale yale ya akina Eymael, labda kama atabadilika. Sioni sababu ya kumpa sifa ambazo hana. Waswahili wanasema kila shetani ana mbuyu wake. Labda Zlatko ameandikiwa mafanikio yake yataanzia Yanga Sports Club. Elimu kubwa, CV yake ya kufanya kazi vilabu vikubwa. Mwambieni asije na mabegi mengi. Mambo ni moto, mambo ni faa. Kwamba huyu kocha ana uwezo mkubwa, ukiangalia ametumikia timu kubwa na alikuwa na uwezo mkubwa kama mchezaji, lakini hakuwahi kupata mafanikio yoyote licha ya kufanyia kazi vilabu vingi hapa Afrika. Inaonyesha kwamba amefanyia vilabu vingi, lakini alikuwa anatimuliwa hata kabla ya misimu kuisha. Yaani anaajiriwa labda miaka miwili, lakini utashangaa ndani ya mwaka mmoja, miezi kadhaa ashatimuliwa ndani ya klabu husika kwa sababu ya kutokuonyesha mafanikio, lakini ye mwenyewe binafsi alikuwa ni mchezaji mzuri. So klabu Young African unaambiwa kwamba asije na mabegi mengi, huenda akafukuzwa mapema hata kabla ya dirisha kubwa la usajili kukamilika kwa msimu ujao, msimu wa 2021 2022. Hizo ni baadhi ya takwimu ambazo nimezipata kwa wanamichezo wakijadili kuhusiana na huyu kocha mpya ambaye ameajiriwa ndani ya klabu Young African kwa msimu wa 2020 2021. Nitaomba nikukumbushe kitu kimoja tu ambacho utaweza kulinganisha na hiki ambacho kinaendelea mara baada ya klabu Young African kumpata kocha mpya. Ni rahisi kupangusa machoni mapovu mara baada ya sabuni kuingia machoni, lakini ni vigumu kumpata rafiki au mpenzi wa kweli mara baada ya kumpoteza mpenzi wa awali. Hapana maanisha nini? Club Young African walijipanga kabisa kumpata Cedric Kaze ili aweze kujiunga nao kutokea nchi ya Burundi, lakini mara baada ya kumpoteza yeye ilikuwa ni vigumu Yanga kumpata kocha mpya haraka ambaye angekuwa bora zaidi. So wasimtegemee sana Club Young African huyu kocha mpya ambaye wamempata kwa haraka kuliko ambavyo waliweza kufanya.
Mazungumzo makubwa na Cedric Kaze. Alibidi ajiunge ndani ya klabu ya Young African, lakini kutokana na matatizo ya kifamilia alisema atachelewa, ndipo klabu ya Young African wakaamua waachane naye na kumpata huyu kocha mpya ZLATKO KRMPOTI ambaye amejiunga ndani ya klabu hiyo na ametangazwa siku ya leo kupitia akaunti yao ya official ya Instagram. Je, unazungumziaje kuhusu swala hili? Dondosha maoni yako kwenye pana comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.